Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Gazeti la The Star last week niliona headline inasema ya kwamba Raila Amolo Odinga demands for more slots in government. Na kweli mzee ako na right ya kudemand for more slots in government so that all Kenyans wanaweza kuwa katika serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu kikatiba upige kura ukose kupiga kura, kiongozi ambaye anachaguliwa ni kiongozi wa Wakenya wote. Lakini the biggest question is, hizo nafasi ambazo zinakuwa demanded by the opposition ziko ama zitakuwa created ama zitatoka wapi? Kwa sababu sidhani kama serikali inaweza kuwa karibu inaelekea miaka 3 tukasema ya kwamba bado hiyo serikali iko na nafasi za kupewa Wakenya wengine. Sasa Rigathi Gachagua ameenda nyumbani. Kwa kweli hivi alikuwa anaongea, huenda alistahili kwenda, lakini kuna usemi ya kwamba sasa yule ambaye ako next on the chopping board ni mtu mmoja hivi anaitwa Moses Masika Wetangula. Inasemekana ya kwamba vile Azimio wamedemand more slots in government, lazima wafute watu fulani kazi. Mtarajie William Samoei Ruto kufuta hata zile nafasi positions za National Assembly kama Public Accountant Committee, wanaenda kufuta watu ili watengeneze nafasi ambazo Raila Amolo Odinga anaenda kupewa, wamfurahishe zaidi, kwa sababu wengi wenu mlikuwa mnasema mbona amepewa tu nafasi nne na anaingia kwa serikali. Wanaenda kumpea nafasi zingine mingi sana. Katika hizo nafasi, ya kwanza kabisa ni nafasi ya Speaker of the National Assembly ambayo kwa sasa inashikiliwa na Bwana Moses Wetangula Masika. Tetezi na uvumi zinasema ya kwamba Moses Wetangula amepewa mwezi mmoja tu kutoka sasa hivi mpaka mwezi wa Disemba ili aweze kuvunja chama chake cha Ford Kenya na aingie chama cha UDA wafanye merging ama aingie officially kwa coalition ya Kenya Kwanza coalition, jambo ambalo limemkosesha usingizi Bwana Wetangula, kwa sababu asipovunja chama yake aingie UDA, watamwambia ya kwamba wewe, hii nafasi tunanyang'anya wewe, tupee mtu mwingine, na huyo mtu ni wa ODM na ashajulikana. Huyo mtu ameplay part kubwa sana kumwimpeach Gachagua. Huyo mtu anaitwa Otiende Amollo. Otiende Amollo wanamwandaa kuchukua nafasi ya Moses Wetangula. Kama kufikia Disemba Moses Wetangula atakuwa amekataa kuvunja chama chake cha Ford Kenya kuingia coalition ya Kenya Kwanza. Na ndio Wakenya huwa tunawaambia ya kwamba wakati unaingia coalition fanya hesabu zote, na wakati Mungu amekupea nafasi fulani, waachie nafasi nyingine Wakenya wengine. Wetangula ni mtu ambaye amepita useneta vizuri the year 2022 Bungoma County, lakini kwa sababu alikuwa na tamaa ya kushika kiti ya Speaker of the National Assembly, aliresign kuwa seneta wa Bungoma na akakimbilia kiti ya Speaker of the National Assembly. Sasa chuma chake wameweka motoni, kichwa wameweka maji, wanataka kunyoa vile walinyoa Gachagua. Mbona Wetangula angetulia na chama ya Ford Kenya ambaye imemupa kiti Bungoma kama senator? Na sasa hivi nasikia anaanza kujitetea, anasema ya kwamba eti serikali inaanza kumpiga kwa sababu yeye anatetea Waluhya. Waluhya gani Wetangula ametetea? Moses Wetangula, kiti ya spika ni yako wewe na familia yako. Ndio maana kijana yako ni managing director kwa shirika la reli nchini. Same to Mudavadi. So wakati deal ya shareholding imekataa, Yenye Gachagua amekuwa anasema mlisaini shareholding documents mkikataa hiyo deal ya shareholding, kama wanakutema waacha kutaja watu wa Bungoma County ambao walikupea 30% yenye Ruto alikuwa anataka, na wakati uliingia sijaona Waluhya peke yake wakiingizwa katika hiyo serikali ya Kenya Kwanza. Waluhya ambao niliona mtu kama Nakhumicha. Wakati Nakhumicha aliondolewa, kazini yake amewekwa anaitwa Barasa Dibora. Sasa hao ni Wakenya. Sisi tungekuwa tumeona umejenga mabarabara Bungoma County, sisi tungekuwa tumeona umesponsor vijana kutoka Western Kenya, vijana 1,000 tusikie wanaenda kusoma ng'ambo, ndio tukuwe na imani ya kwamba baada ya miaka 10 wao vijana ndio watakuja na maarifa ya kubadilisha kaunti za Western Kenya. Wewe tangu uingie ni kupitisha miswada ya kufurahisha rais, unaanzaje kusema ya kwamba eti Kenya Kwanza government wanakupiga vita, ndio maana unataka kunyang'anywa kiti ya Speaker of the National Assembly? Hayo tumekataa, na kama wakati utafika wa kwenda nyumbani, enda nyumbani, tutaanza upya tena.
Aende.
Kithure Kindiki, Wakenya kuna sababu mzuri sana ambazo mnafaa mlie kuliko kucheka na kucelebrate, kwa maana Kithure Kindiki amewekwa kuwa deputy president wa Kenya, mtu ambaye amepandisha ID kutoka shilingi 100 akafikisha shilingi 1,000, na kama utapoteza ID replacement shilingi 2,000, utamcelebrate aje? Mtu ambaye wakati Gen Z walikuwa na maandamano yao wakaua vijana zaidi ya 50, wakakidnap vijana zaidi ya 100. Kuna wamama ambao wamezika watoto wao na bado hawajapata compensation. Kuna huyo Kindiki akihojiwa wakati wa hiyo maandamano akasema bunduki imetengenezwa ipige binadamu, akaita waandamanaji wetu criminals. Huyo ni mtu ambaye akiingia katika kiti badala aende nyumbani.
Aende huko Jachien Kindiki wewe Jachien. Aende.
Mwezi wa saba tukaandamana tukatupilia mbali finance bill ya 2023. Hiyo finance bill Martha Koome amekuja last month akasema ya kwamba it is constitutional, na badala tuone rais ametupilia mbali huyu Kithure Kindiki Abraham, huyo rais anamnominate kuwa deputy president wa Kenya na wanapeleka kesi kotini, wakati koti inaondoa conservatory orders za kumzuia kuapishwa. State House ikaharakisha sana, walitoa uamuzi saa 10 mchana, saa 12 jioni walikuwa wameshaanza kutandika red carpet at the KICC. Kulikuwa na haraka gani? Kama mlikuwa mnafanya kitu halali, haraka ilikuwa ya nini? Huyo mtu baadaye anaapishwa kuwa makamu wa rais na Wakenya wanafurahia. Wakenya wanafurahia wakati wiki moja Deputy Inspector General of Police Bwana Langat ametangaza wanawake 97 wameuawa na mili ikatupwa. Nani alikuwa CS for Interior? CS for Interior amekuwa Bwana Kithure Kindiki. Kumekuwa na Shakahola wakati Kindiki amepewa hiyo nafasi, hakutuambia vile Shakahola ilibadilisha mwonekano, tukaacha kuona watu wakiuawa. Badala yake alikimbia kanisani akashika mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Ezekiel, wakamkosa kupatikana na makosa. Kumekuwa na Kware, kumepatikana mili 45 kwa mine ya Kware, Mukuru kwa Reuben.
Wameua watu. Wauaji wewe.
Nani amekuwa kwa ofisi? Kulikuwa na IG Japhet Koome, lakini kulikuwa na Minister of Interior ambaye ni Kindiki. Amefanya nini kuhakikisha kwamba mambo kama hayo hayawezi kutokea baadaye? Amenyamaza. Amepewa zawadi ya kuwa deputy president wa Kenya, na hiyo ni kumfungulia njia, anaweza kuwa president wa Kenya in future. Alafu sasa wewe mtu wa Meru, mtu wa Murang'a, mtu wa Nyeri, Mtu wa Western na Nairobi una celebrate kwa sababu huyo mtu muuaji ameongezwa mamlaka.
Ndio.
Unafaa uhurumiwe sana.